Licha ya wajumbe wa vyama vya Republican na Democratic nchini Marekani kufikia makubaliano ya kuondoa ukomo wa kukopa, wachambuzi wanasema mwafaka huo haukumaliza mkwamo wa kifedha na kisiasa uliopo. Wabunge kutoka Republican na wale wa Democratic wamekwamua kwa sasa nchi yao kuondokana na uwezekano wa kushindwa kukopa zaidi, kwa kuipa serikali kuu mamlaka ya kukiuka ukomo wa dola trilioni 50 za mkopo. Lakini wachambuzi wa bajeti wanasema walichofanikisha hasa ni kubana matumizi ya mambo yasiyo ya ulinzi na usalama sawa na dola trilioni 6.4 kwa mwaka huu. Lakini panapohusika malengo ya muda mrefu, makubaliano hayo yameshindwa kutatua tatizo sugu la Marekani ambalo ni naksi kwenye mapato yake, yanayohusishwa moja kwa moja na matumizi makubwa kwa huduma za afya na pension kwa idadi kubwa ya Wamarekani wanaozeeka na pia kushindwa kwa bunge kupandisha kodi. Ikiwa unahofia naksi na matatizo ya madeni, makubaliano haya hayana maana yoyote, anasema Profesa Dennis Ippolito, profesa wa sera za umma na fedha kwenye chuo kikuu cha Southern Methodist nchini Marekani. Kwa mujibu wa mtaalamu huyo, kilichopo hasa ni ushindani wa mafahali wawili. Upande mmoja Democratic waking'ang'ania sera ya matumizi na upande mwingine Republican wanang'ang'ania sera ya kodi. Katikati yao hapana chochote kinachoashiria mabadiliko yoyote yale. Makubaliano ya kusitisha ukomo wa kukopa wa dola trilioni 31.4 hadi Januari mwaka 2025 unayaweka matumizi kwenye sekta ya ulinzi kusalia kuwa makubwa kwa mwaka mzima na ongezeko la 1% kwa mwaka wa kifedha wa mwaka 2024. Ofisi ya bajeti ya bunge la Marekani CBO inakisia kuwa hatua hiyo itaweza kuokoa dola trilioni 1.3 kwa muongo mmoja ujao. Hata akiba hiyo nayo inaweza kutokuwa ya uhakika, kwani Congress inaweza kuachana na kiwango ilichojiwekea cha matumizi ndani ya kipindi cha miaka miwili. Juu ya hayo, makato ya kodi yaliyopitishwa na Republican ni mwaka 2017 yanafikia ukomo wake mwaka 2025. Lakini chama hicho kinapigania yaongezewe muda zaidi. Kibaya zaidi, viwango vya juu vya riba vinapandisha gharama ya huduma za deni la serikali, ambazo CBO inakisia zitaongezeka mara tatu zaidi na kufikia dola trilioni 1.4 ifikapo mwaka 2033. Kwenye majadiliano yao ya ukomo wa deni, Rais Joe Biden na spika wa bunge la Marekani Kevin McCarthy walikubaliana kutokigusa kichocheo kikuu cha deni la Marekani ambacho ni kuongezeka kwa pensheni ya mfuko wa jamii na gharama za mafao ya huduma za afya. Gharama za mfuko wa jamii zinakisiwa kuongezeka hadi 67% ifikapo mwaka 2032, huku mpango wa huduma za afya kwa wastaafu zikipanda maradufu, kwani idadi ya Wamarekani wenye umri wa miaka 65 kwenda juu watakuwa wamefikia 46% ya watu wote kutoka 34% ya sasa. Bado kuna vizingiti makubaliano ya ukomo wa deni la Marekani. Programu hizi mbili kwa pamoja zinakula takriban 37% ya matumizi ya serikali, na ndani ya muongo mmoja zitakuwa haziwezi kuendesheka. Programu nyingine zinazohusu wanajeshi wa zamani na watu wa kipato cha chini zinachukua nusu ya bajeti ya kawaida. Kinyume na programu nyingine ambazo fedha zake huwa zimetengwa mahususi kila mwaka. Programu hizi za lazima hutoa mafao kwa wote wanaostahili kulipwa. CBO inakisia kuwa serikali ya Marekani itatumia dola trilioni 6 kwenye programu hizi kufikia mwaka wa kifedha 2033 kutoka trilioni 4.1 mwaka huu. Shirika la fedha la kimataifa IMF linaishauri Marekani kupunguza gharama za mfuko wa jamii na huduma za afya kwa kupandisha umri wa wanaostahili kupata mafao hayo na kuweka vikwazo mbalimbali. Lakini watunga sera wa Washington hawajadili mapendekezo hayo, hasa wakati huu uchaguzi wa mwaka 2024 ukikaribia.